Ikiwa leo tunafahamu kabisa ni tarehe 3 mwezi Agasti, yani mwezi wa 8 mwaka 2020, basi ikiwa watu wanaazimisha kabisa siku ya kuzaliwa kwa yule mnenguaji ama dancers wa mtu mzima Diamond Platnumz, nikimaanisha Mose Iyobo, ambapo watu wengi kama walikuwa hawajui, leo ndivyo ilivyokuwa celebrity ya Mose Iyobo, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kumuishi Mose Iyobo kwa kumwambia kwamba the most famous choreographers was born today, let's drop our wishes. Akamtagi Mose Iyobo, ambapo Mose Iyobo aliweza kusema kwamba thanks bro Lion the king, afu akaweza kuandika hashtag wasizwa. Ndio ilivyokuwa hivyo, kwa sababu tunajua kabisa jana ilikuwa ile siku kuu maalum kabisa ama sherehe maalum kwa sababu ya kumwaga Esma na mume wake kuweza kuoana. Basi vitu vikafana kinoma noma na mambo hajaweza kuwa mengi hivyo, ila kila kitu kilienda correctly ambavyo watu walivyokuwa wanategemea. Lakini bana, bila kujisaulisha kabisa, wenyewe wanakuambia kwamba Mose Iyobo alikuwa anamkubali sana shemeji yake Tanasha Donna. Unaambiwa Mose Iyobo hata kama labda angeambiwa kwamba aende akafanye kazi na Tanasha Donna ya kudensi ya kufanyaje, angeweza kufanya hivyo kwa sababu ni mtu ambaye anamkubali sana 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 kuliko wanawake ambao alitokea wa mtu mzima Diamond Platnumz. Na hilo lote lilitokana na kwamba tulikuwa tunaona kabisa Tanasha Donna alikuwa mtu wa karibu sana na baby mama wake Mose Iyobo ambaye nikimaanisha Aunty Ezekiel, ambapo tulikuwa tunaona kabisa wakisapotiana wakifanyana hivi na hivi, lakini mwisho wa siku kwa sababu mwenye maamuzi ya mwisho ya kumweka Tanasha Donna upande wa WCB na kuonekana ni mtu mzima Diamond Platnumz, hivyo hakuna mtu yote ambaye angeweza kutia neno ama kusema chochote kwamba eti yule abaki au yule asibaki. Lakini unaambiwa Mose Iyobo ni mtu ambaye anamkubali sana sana Tanasha Donna kuliko ambavyo watu wanafikiria. Lakini kubwa kuliko si hilo tu, bali ilifikia hatua kwamba Mose Iyobo alikuwa na uwezo wa kukubali kwamba aende akajiunge na Tanasha Donna aweze kuweza kuwa densa wake Tanasha Donna na mambo mengine yaendelee, kitu ambacho kusema za ukweli kimewashangaza watu wengi sana kwamba Mose Iyobo anawezaje kumtoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz kwenda kwa Tanasha Donna. Lakini tu unachotakiwa kujua ni kwamba mapenzi ya mtu kwa mtu fulani huwezi kuyazuia hata wakati mmoja, au huwezi kuyadisturb hata wakati mmoja, bali kila mtu ana hisia zake na ana upendo wake kwa kila mtu, hivyo huwezi kumwambia mtu fulani ampende yule na yule asimpende huyu. Ni kitu ambacho it is impossible, kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Lakini by the way tumeona kabisa upepo wa Tanasha Donna umekuwa mzito sana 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 ukilinganisha na wanawake tofauti tofauti ambao walipita kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Tuliona mtu mzima Diamond Platnumz alipitia kwa wanawake wengi sana, wakina Wemasepetu, wakina Hamisa Mobetto, wakina Zari the Boss Lady, lakini wengi wamepita kwa testa yao. Lakini sasa kwa sasa hivi Tanasha Donna amekuwa tofauti kwanza, kwa sababu ukiangalia wanawake wote ambao wamepita kwa mtu mzima Diamond Platnumz walikuwa sio waimbaji, lakini Tanasha Donna tumemuona kabisa ni mwimbaji, na sio mwimbaji tu, ni mwimbaji anaoweza kuimba, na watu wengi wakisema kwamba yani Tanasha Donna mfano angeweza kupata sapoti kubwa, angeweza kufika mbali sana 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 sana. Siku zote unaambiwa vyombo pia huweza kugongana japokuwa havina miguu, kwa sababu ndicho tulichokiona kwa mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha, waliweza kwenda tofauti kidogo, na hivyo mambo yakazidi kuwa mengi, lakini wengi wakimhusisha Mama Dangote na Esma ambao ndo wameua ndoa au wameua uchumba wa mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha Donna, kitu ambacho watu wengi hawakukupenda wala hawajakitegemea kwamba kingeweza kutokea kwa wawili hao. Lakini tu asikwambie mtu bana, hawa watu ni watu ambao walikuwa na mechi, ni watu ambao kapu yao ilipendwa na kila mtu kabisa. Tulikuwa tunaona watu wengi walikuwa wakisema sana kapo ya mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha Donna kwamba ni kapo bora kwa sababu tulikuwa tunaona jinsi gani ambavyo alikuwa na bang, jinsi gani ambavyo alikuwa na act pamoja kutokana na kapo hiyo hapo. Lakini unajua kabisa kidumu hakiwezi kudumu, kizuri hakiwezi kudumu, na ndio maana tukaona kabisa kapo ya mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha Donna viliweza kukatika mapema sana, kwa sababu siku zote tunafahamu shetani hupenda ile sehemu ambayo imetengemaa ama sehemu ambayo iko dhati kabisa, na ndivyo tulivyokuwa tunaona mapenzi ya mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha. Ni mapenzi ambayo kwa kweli yalikuwa yako liti sana, yalikuwa yako vizuri, yalikuwa yapo fresh, yapo konki fire kabisa, ukitofautisha na mapenzi ya watu wengine ambao wameshawahi kupita kwa mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo kubwa kuliko ni lile la Mose Iyobo, ambapo Mose Iyobo tunamjua kabisa ni mnenguaji ama dancers wa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini sasa tumeona pia naye akiwa anamkubali sana Tanasha Donna, mpaka kufikia hatua kwamba amesema anaweza kwenda kufanya kazi na Tanasha Donna, na akamwonyesha ushirikiano na akamwezesha Tanasha akafika pale sehemu aliko. Tumeona kabisa Tanasha Donna ni mtu ambaye amekuwa akipendwa sana na wanafamilia wengi sana WCB, ni kutokana na vile anavyoact, lakini pia kutokana na ile adabu yake na kutozalau kila mtu ambaye anakuwa naye katika ufanyaji kazi. Hivyo imeweza kumjengea vitu vizuri au imeweza kumjengea vitu vikubwa sana na kila mtu kumpenda na kumwamini. Na hivyo ndivyo inavyokuwa kwa watu wengi sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakishindwa kuelewa kwamba jinsi wewe unavyoweza kuact au unavyoweza kukaa na watu vizuri, na ndio hivyo hivyo watu watakavyokukubali. Tunaona Tanasha Donna amekuwa akipendwa na watu wengi sana. Tanasha Donna amekuwa na kauli nzuri sana katika mtandao wake wa Instagram. Amekuwa si mtu wa kubughudhi, amekuwa sio mtu wa kuongea maneno ambayo hayafai. Hivyo basi watu wengi wakiwa wanampenda sana Tanasha, hata watu ambao wametokea kutokumkubali mwanzoni, lakini sasa hivi ndipo ambapo anaona Tanasha ni mtu wa aina gani au ni mwanamke wa aina gani, ambapo watu wengi wanasema Tanasha ni mwanamke ambaye ni mstaarabu, ni mwanamke ambaye kwa kweli atapendwa kwa mengi, na kila mmoja anaongea vitu vingi sana kutokana na Tanasha, na kila mmoja akitamani ama akipenda kapo ya mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha iweze kurudi tena, kwa sababu kila mmoja anaonekana akipenda ule uhusiano uliokuwepo kati ya mtu mzima Diamond na Tanasha Donna, na ni kitu ambacho ni kizuri kusema za ukweli, kwa sababu ukipendwa na watu wengi inakuwa ni chachu au ni kitu kizuri sana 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 katika maisha ya kawaida kabisa. Hivyo basi ndivyo ilivyokuwa, mtazamaji wangu, unaweza kushusha comment yako, lakini pia kusubscribe na kutani on notification yako itakuwa ni kitu cha msingi sana kwako. Mimi ni kuage, tutaonana next time.